Mpenzi mtazamaji wa Global TV, sasa hivi inakaribia miezi 2 kasoro mtoto Haitham hajapatikana. Wazazi wake wamekuwa hawali, hawalali, hawafanyi chochote na hakuna chochote kinaendelea kwenye familia yao kwa sababu hawajui mpaka sasa mtoto alipo. Tunaenda kuzungumza tena na mama yake kwa mara nyingine ya pili. Na hii tunaomba jeshi la polisi sasa iingilie kati kwa sababu tunaamini wakiweka mkono wao mrefu kabisa Haitham atapatikana ndani ya masaa 24 tu. Basi ungana na mimi Melda Mtema, nyuma kamera niko na Simon. Twende tukazungumza tena na mama kwa mara nyingine tena ili tuweze kujua je, hata kuna fununu zozote, kuna mwelekeo wote ambao ameupata tangu tufanye interview hii kwa mara ya kwanza. Pole mama Haitham, najua unalia kila wakati.
Asante.
Basi usiendelee kulia kwa sababu tunachokiamini ni kwamba Haitham yupo na yuko salama, lakini sisi tunachotaka kwa pamoja arudi nyumbani. Na baada ya interview tuliyofanya ya kwanza hakuweza kupata chochote, hakuweza kupata simu au hata mwelekeo kwamba kuna sehemu yoyote anaweza kuwepo.
Tuliweza tu kupata simu kwa watu walikuwa wanatupigia wakasema kwamba atapatikana, lakini mpaka leo bado hatujapata fununu aina yoyote na wala hatujui alipo.
Na naamini kwamba hii taarifa mlizitoa polisi, na je, bado mmeendelea kufanya mawasiliano ya karibu na kituo cha polisi au wapelelezi ambao wanaifuatilia hii issue
Dada yangu alishaenda, wakasema tuendelee kutafuta, tukisha kama tutampata tutatoa taarifa, lakini hakuna kitu kingine kinachoendelea.
mpaka sasa hivi? Mara kwanza mlisema karibu kwa ndugu zote mlifanya mawasiliano, kwa watu wote wa karibu mlifanya mawasiliano, na mpaka sasa bado mnaendelea kufanya mawasiliano, hayupo huyo mtoto.
Hayupo, hayupo.
Nachokiamini mama Haitham, shughuli zenu zote ambazo naendelea, je, za kutafuta chochote, za kutafuta fedha, ugali, hata wa nyumbani wa kila siku umesimama. Na mimi hapa ninachokiamini, naiamini sana jeshi la polisi kwa nguvu yake iliyokuwepo kwa umma, na ninachokiamini kwamba wakiamua kulifuatilia hili jambo watalifuatilia kwa kina. Mimi naomba pia uzungumze nao, lakini pia kuna mkuu wa wilaya pale, ile ni naye hawezi kulifuatilia kwa kina kwa sababu sio kitu cha kawaida miezi 2 bila kumuona mtoto nyumbani, na ukizingatia mtoto mwenyewe bado ni mdogo, sio kwamba ni msichana useme kwamba atakuwa ameenda sehemu mbaya au labda kuna mtu ambaye yupo nyumbani kwake aweze kumweka wazi.
Ni kweli, mi naomba msaada kwa jeshi la polisi waweze kunisaidia kumtafuta mtoto wangu, maana sisi tumetafuta tumeshindwa, ila nadhani wao kwa sababu ni jeshi la polisi na wanajua vitu vingi, kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana waweze kutusaidia hivyo.
Elisha. Sasa nafikiri tuzungumze tena na mama mkubwa ambaye naye yuko bega kwa bega na mama wa mtoto ili aweze kutuelezea naye kidogo, kwa sababu ni jambo la kushangaza na hata mtu ukilifikiria huwezi ukaelewa sawa sawa.
Imeleta fununu, hatujapata fununu aina yoyote. Sisi tunachoendelea ni kuwaomba Watanzania. Tumerudi kwa mara nyingine tena. Kama kuna mtu ana huyo mtoto, nadhani interview atakuwa ameiona. Tunaomba ushirikiano wao. Hicho tu. Kwa sababu ni muda mrefu saizi, miezi 2 kasoro, ni siku nyingi bila kumuona mtoto wala kujua kwamba yuko wapi. Kwa tunachoomba tu huruma pia Mwenyezi Mungu kwenye hili swala. Maana sisi wenyewe hatuliwezi, kwetu ni zito. Kwa ni hivyo.
Hivi mlishawahi kupita hospitali, mlishawahi kupita sehemu nyingine yoyote?
Tumepita hospitali, tumekwenda kama hospitali 2-3 tumeenda. Kwa mara ya kwanza tulikuwa tunapata matumaini baada ya kusikia kuna mwanafunzi mwenzake mmoja alionana naye. Kwa hiyo tulikuwa tumejikita sana kwa wale wanafunzi wenzake na vituo vya nani, kwa mfano kama kule stendi ya Magufuli, kwenye mkusanyiko wa watoto vile ndiko tunaenda sana.
Kwa hiyo kumbe kuna mwanafunzi alishawahi kumuona.
Siku za mwanzo nadhani kama ilikuwa kama siku 4 baada ya kuondoka, alionana naye Kimara kwenye lile daraja asubuhi.
Kwa alivyoona naye akamwambia kamsalimie rafiki yangu fulani. Kwa hiyo basi, kwa tumeenda paka shule, yule mtoto ndo akatuambia. Baada ya hapo ndo kimya mpaka leo.
Kwa hiyo alionekana kwenye ile daraja la Kimara.
Asubuhi. Na maana ile daraja wao wanafunzi kwa wanavuka ni upande huu kwenda upande huu, wanapita kule juu. Kwa tena baada hatujapata tena fununu.
Na hata labda mlivyomuoji yule mwanafunzi alikuta kwenye hali gani, alikuwa tu amevaa zile nguo alizokuwa ameondoka nazo au
Hakuvaa uniform, alivaa tu nguo za kawaida. Na alivyotuambia ndo hizo nguo ambazo alikuwa amevaa. Maana ndo zilikuwa siku za kwanza, yaani kama siku ya 4 au ya 5.
kwa inawezekana tu akawa yupo na labda katika pita pita akatafuta mtu labda yuko labda anafanya hata kazi za ndani.
Ndio maana hata sisi nguvu zaidi tukaelekeza huku nje, sio hospitali. Kwa sababu baada ya unajua kuna ile mtu katoweka alafu yuko haujapata fununu kidogo inakuwa inatia wasiwasi zaidi. Lakini baada ya kuona kwamba tumepata fununu kwamba nimeonana naye na kavaa hivi, tukajipa matumaini kwamba huyo mtu atakuwepo na atakuwepo maeneo haya. Kwa maana sisi tuna nguvu zetu nyingi, tunaomba kwamba tuna imani kwamba yupo kwa mtu. Sasa kama huyo mtu labda anaye mtoto kamweka kama msichana wa kazi au vyovyote vile, au labda mtoto kaenda kaeleza kwamba mimi labda hawezi kueleza ule ukweli ilivyo. Ataeleza kwa ajili ya kujitetea yeye, labda mimi labda nanyanyaswa, anafanya hivi. Kwa mtu labda kamuamua kuishi naye kwa kumuonea huruma. Basi ukweli hauko hivyo. Sisi tunamhitaji mtoto wetu arudi mikononi mwetu, na sehemu ambayo anaweza akaishi vizuri ni nyumbani. Kwa sababu sisi ndo wazazi wake.
Basi mama mkubwa wa Haitham, hebu naomba utuweke namba ya simu tena, ili basi tunaomba hata kama mtu ambaye atakuwa yuko naye yuko awatafute, hata kwa siri, hata kwa maelekezo, hata kama kuna jirani anajua kabisa huyu mtoto yupo sehemu fulani, basi haelekeze kwa siri ili basi mtoto aweze kurejea nyumbani kwa wazazi wake.
Namba za simu ni 0655 990 990. Nyingine ni 0676 0767 89 89 02.
Kwa kweli poleni sana, lakini pia nafikiri tunaomba tuizidi kuiomba jeshi la polisi iweze kuendelea kufanya msako mkali kwa ajili ya huyu mtoto, kwa sababu kikubwa zaidi kujua yuko sehemu gani, anafanya nini, na yule bado ni mtoto, si ana miaka 12 tu 13.
12 kwenda 13, 13 kwenda 14. Bado ni mtoto mdogo. Ni mdogo. Mwenyewe simuona kwenye picha bado mdogo.
Poleni sana.
Asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kuisikia tena familia ya Haitham bado imekuja tena hapa Global na bado hawajapata mwelekeo wote wapi mtoto wao alipo. Na kama walivyosema mtoto ni miaka 13 kwenda 14, bado ni mdogo na hajulikani kwamba ameenda sehemu kufanya kazi za ndani, hajulikani kwamba amechukuliwa na mtu amewekwa ndani, hajulikani na kisa nilikuwa ni kidogo tu kukumbushwa kufanya homework ya shule. Hicho ndo kitu ambacho kilimfanya akatoka nyumbani kwao na kwenda pasipojulikana. Chonde chonde tunaliomba jeshi la polisi, ukiangalia hii familia kwa maana kwamba inaishi katika wakati mgumu sana, hawawezi kufanya chochote kikaendelea kwa sababu hawajui mtoto wao walipo. Angekuwa msichana mkubwa kidogo angalau, lakini bado ni msichana mdogo. Na mmepewa siku ngapi shule?
Miezi 2 kwa hiyo inakaribia kuisha. Tumepewa miezi 2 tu kwamba asipopatikana basi shuleni ina maana anafutwa.
Anafutwa shule. Yaani kisa tu ni homework.
Kazi za nyumbani, yani aliambiwa tu afanye shughuli zake za shule basi.
Basi mpendwa mtazamaji, kama mnavyosikia ni hivyo. Ana siku chache atafutwa shule, maana ndio sheria za shule, ndani ya miezi 2 asipokuwepo shuleni hatafutwa shule, na miezi 2 yenyewe kukamilika inakaribia. Chonde chonde, kama una mtoto Haitham uko naye nyumbani, basi mpeleke hata kituo cha polisi popote pale, wazazi wake watakuja kumfata, kwa sababu anapoishi sio sehemu sahihi, kwa sababu ana nyumbani kwao, ana ndugu zake, na ni mtoto ambaye amelelewa nyumbani kwao. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV.
Kama ukipata taarifa yote kuhusu mtoto wa Haitham, namba hizo hapo zimetolewa na namba zinapita. Mimi naomba nikushukuru. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Simon Ezekiel. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.